Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika wajenzi wenye hekima au mjenzi mwenye hekima ama wajenzi wenye hekima, weka deshi 700. Andiko letu la msingi inatoka Waamuzi sura ya 20 ule mstari wa 16, lakini mimi nitaanzia mstari wa 14 mpaka wa 16. Lakini wana wa Benjamini wakakutanika huko Gibea kutoka katika miji yao ili watoke kwenda kupigana vita juu ya wana wa Israeli. Au wana wa Benjamini wakahesabiwa siku ile kutoka hiyo miji watu waume 26,000 waliotumia upanga, na zaidi ya hao waliokaa Gibea ambao walihesabiwa watu wateule 700. Katika watu hao wote walikuwako watu waume 700 waliochaguliwa wenye shoto. Kila mmoja alikuwa anaweza kuutupia unywele mawe kwa teo, wala asikose. Twende Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 ule mstari wa 10 hadi 14.
Biblia inasema kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyepewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake kikaa atapata thawabu. Nisikilize katika mafafanuzi kidogo. Wakati ninaomba kwa habari ya mwaka huu, yako mambo kadha wa kadha ambayo Mungu ameyaleta moyoni mwangu, lakini mojawapo lililo kubwa ni hili la wajenzi wenye hekima. Bwana akaniambia ninakufundisha mfumo ambao utawafundisha watu juu ya wajenzi wenye hekima 700. Watu hawa 700 tumewasoma Waamuzi 20:16, walikuwa ni watu ambao wana uwezo wa kulenga shabaha. Shabaha maana yake ni lengo, maana yake ni dhumuni. Kwa maisha ya mtu wa Mungu yakiwa na shabaha, atafanikiwa kule anakolenga. Kwa Bwana akaniambia niwafundishe watu kulenga shabaha, maana yake maisha yao wayaweke kwenye mfumo wa malengo ya miaka 7. Kwa hapa ninaposema habari ya mjenzi mwenye hekima, hapa ninakutengeneza mfumo utakaokupa mbinu za kiroho na kiuchumi, kujenga mfumo wa kiuchumi na kiroho muda wa miaka 7 tangu mwaka huu. Sasa katika kujichambua haya, Biblia inasema watu hawa 700 walikuwa ni wateule. Jumla walikuwepo watu 26,000 wateule wenye uwezo wa kulenga shabaha walikuwa ni 700. Na Bwana alichoniambia anakwenda kujiinulia watu 700 ambao watakuwa ni wateule wenye uwezo wa kulenga shabaha za kiuchumi, wenye uwezo wa kulenga shabaha za kiroho. Unaweza ukajiuliza maswali mengi. Kwa nini miaka 7? Kitabu cha Walawi sura 25 mstari wa 4. Lakini katika mwaka wa 7 itakuwa ni sabato ya kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni sabato kwa Bwana. Usipande shamba lako, wala usipeleke shamba lako, wala usiperee shamba lako la mizabibu. Bwana aliweka kipindi cha miaka 7. Akawawekea wana wa Israeli kipindi cha miaka 7, ili mwaka wa 7 unapofika, watu ambao walikuwa na taabu, watu ambao walikuwa na shida waondolewe shida. Kwa hiyo mwaka wa 7 utakuwa ni mwaka wa kuondoka kwenye shida za kiuchumi. Mwaka wa 7 tukifika, utakuwa ndio mwisho wa taabu zako za kiuchumi. Maana ya sabato ni pumziko. Kwa hiyo kutakuwa na kazi ambaye itakuwa imesimama sasa katika zamu yake, ili wale watu wa Mungu sasa waliotaabika miaka na miaka, Mungu anakwenda kuwaondoa kwenye hiyo taabu. Kwa Bwana alichoniambia na maelekezo aliyonipa, akaniambia watu hawa 700 tutawagawanya katika sekta zifuatazo. Kwa watu wa kwanza ni wa mfumo wa sekta ya wafanyabiashara sokoni. Kwa ndani ya watu hawa 700 tutakuwa na watu ambao wanafanya kazi sokoni, yaani ni watu ambao wananunua na kuuza. Nikisema sokoni usichukulie soko la Kariakoo. Wale ambao mnafanya kazi ya kununua na mnafanya kazi ya kuuza. Watu hawa tutawafundisha mbinu ya ukamata soko na masoko kimfumo. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao najua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Una kitu gani sokoni? Una kitu gani kwenye biashara? Una kitu gani kwenye mfumo wako? Yule mama akasema, mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa majirani, kaangalie soko. Kwa huyu mama alikuwa ana kitu, lakini akioni kama ni msaada kwake, kwa sababu hakuliangalia soko lililomzunguka. Elisha akamwambia, nenda ukaangalie, ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako, tena vyombo vitupu. Maana yake kaangalie mahali ambapo pana uhitaji wa mafuta, pana uhitaji wa chakula, pana uhitaji wa kile ulicho nacho. Akamwambia sasa, ukishapata vile vyombo, zalisha unachozalisha, nunua unachonunua. Lakini akamwambia neno la mwisho, nenda ukayauze hayo mafuta. Kwa hapa kuna vitu vitatu: kuna vyombo vitupu, kuna kuzalisha, kuna kuuza. Soko ni eneo, masoko ni mfumo wa kununua na kuuza. Kwa kuna watu ambao wapo kwenye mfumo wa kununua na kuuza. Kwa kama hawauzi, kwa nini? Na kama wanunui, kwa nini? Kwa watu hawa ambao wako kwenye mfumo wa soko, tunataka watuambie sokoni kuna nini? Elisha akamwambia mama, niambie una kitu gani? Kwa Elisha hapa hakubahatisha, alimwambia mama, niambie unachoweza kununua na unachoweza kuuza. Kwa kama Mkristo huna unachonunua, huna unachouza, maana yake mfumo wa maisha yako kuna sehemu umesimama. Kwa Bwana ameniambia ni watazame wale watu ambao wapo kwenye mfumo wa sokoni, wanauza na wananunua. Kitabu cha Mithali 30 mstari wa 24 hadi 28 anasema kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo lakini vina akili nyingi sana. Kwa Bwana anatoa mfano wa viumbe vyenye akili. Anasema chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Wimbari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yuko majumbani mwa wafalme. Kwa Bwana analeta viumbe hivi na anavifananisha na maisha ya watu. Kwa ninachokitaka hapa, akili ndiyo inayohitajika ili tupate kujua cha kufanya katika lango la uchumi. Umoja wetu katika imani, umoja wetu katika maono, umoja wetu katika maombi na umoja wetu katika sekta yetu utatupa nguvu. Kwa soko linahitaji lifunguliwe na mfumo wake unatakiwa ufunguliwe kwa yeye aliyoko. Kitabu cha Mithali 31 ule mstari wa 31 anasema mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya kusifu marangoni. Kwa mikono ya kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu inatakiwa kuwa na mapato. Kama hauna mapato, mfumo wako wa maisha kuna shida. Kwa ninafundisha kanisa lile ambalo linafikiria kwamba limeokolewa liishi kwa muujiza. Nataka nikutie moyo leo, Mungu hakuumba mtu aishi kwa muujiza. Mungu aliumba mtu aishi kwa mfumo. Adamu akaweka kwenye bustani ya Edeni atafute mapato, alime na atunze. Kwa kama huna unachokifanya kwenye Edeni yako, kama huwezi kujua soko linasemaje, kama huwezi kutambua sokoni kuna nini, ni vigumu kuendelea. Huyu mama akaulizwa, una nini? Kuna nini sokoni? Akasema chupa ya mafuta. Inawezekana wewe kwenye soko lako sio chupa ya mafuta, kuna kilichoko unachouza. Kwa tukiwa na watu 700 hawa watatuambia, hawa watu 700 Kwamba mchungaji, mimi kwenye soko langu ninauza hiki, nanunua hiki. Ina maana kutokea watu 700 tutakuwa na bidhaa 700 ambazo tutapata ufahamu wake kwamba ziko sokoni. Kwa mama wa kwanza alisema mafuta, wa pili atasema sabuni. Lakini mimi siwezi kujua kilichoko sokoni. Wewe ndio unayejua kilichoko sokoni, unaenda sokoni kununua na kuuza. Watu wa pili, sekta ya pili ni watu ambao ni wafanya kazi viwandani. Wewe unafanya kazi kiwandani, kwa lugha nyingine wewe ni mzalishaji. Kuna watu ambao wapo kwenye mfumo wa sekta ya wafanyakazi viwandani. Watu hawa wameajiriwa, viwanda sio vyao, lakini wanajua kuzalisha. Kitabu cha Mithali 9:9 Biblia inasema muelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Kwa watu hawa ambao Mungu anawasema hapa 700 walioko kwenye sekta ya viwanda wanafananishwa na mtu mmoja anaitwa Yakobo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 30. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 29 hadi wa 43. Mahali hapa tunamuona mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo aliajiriwa kwenye kiwanda cha mzee Labani. Kiwanda ni cha Yakobo. Kiwanda ni cha Labani, sio cha Yakobo. Lakini anayezalisha mali kiwandani anaitwa Yakobo. Biblia inasema kupitia mikono ya Yakobo, mifugo ya Labani, kiwanda cha mifugo, kiwanda cha kuzalisha mifugo, mifugo ilizaliana na ikaacha kufa kwa sababu mzalishaji yuko makini. Kiwanda unachofanyia kazi si chako, lakini wewe ndiye steering, ndio unaendesha mtambo, wewe ndiye unayechonga, wewe ndiye unayefyatua bidhaa mbalimbali ambazo zinamlisha kundi la kwanza. Yule aliyoko sokoni hajui bidhaa zinatoka wapi, yeye anazikuta pale kwenye bei ya jumla, ananunua. Kumbe mzalishaji ni wewe ulioko kiwandani. Kwa tunataka watu wa sekta ya kwanza na watu wa sekta ya pili wafahamiane. Kwa hapa tunaona miaka ikapita, Yakobo anazalisha, mifugo ya Labani ikaongezeka. Yakobo hana hata anachomiliki. Kwa kuna watu ambao mko kwenye sekta ya ajira ya viwandani mpaka unastaafu hakuna unachomiliki. Bwana ameniambia anataka kupa kiwanda chako tokea kwenye kiwanda cha Labani. Bwana ameniambia kwa sababu amekupeleka kwa Labani ujifunze na umeshajifunza, anakwenda kupa kiwanda chako tokea kwa Labani. Chuma unoa chuma. Kwa hiyo watu hawa watatusaidia. Tutakapowauliza kiwandani, viwandani kuna nini, watatuambia kiwanda hiki kuna hiki, kiwanda hiki kuna hiki. Tunaweza kuwa na watu wa viwandani 700 pia ambao wakija kwetu sisi ambao tuko sokoni wananiambia, bwana, mimi nazalisha kitambaa. Kumbe anayeuza kitambaa ni mtu yuko pale, atachukua kitambaa kwangu ataenda kuuza. Mimi nina kiwanda, nimeshampata agent wa sokoni. Yakobo akamwambia Labani, mzee, nimekutumikia namna hii, nitaangalia mambo ya nyumba yangu lini? Maana Yakobo alikaa akafikiria kwamba kwa habari ya kazi ni champion, kwa habari ya ujuzi ana ujuzi, lakini ujuzi wake kwa miaka 20 unanufaisha mfumo mwingine. Kuna Bwana anachoniambia, anataka kuligeuza kanisa, badala ya kuwa kanisa ambalo linatumikishwa, kanisa linakwenda kumiliki na litaajiri watu wake wenyewe. Kwa Yakobo akasema nitaangalia. Kwa Bwana anakwenda kuliangalia kanisa. Labani anakiri, anasema kwa habari ya uzalishaji mimi sijui, lakini najua mkono wa Bwana Mungu wako umenitajirisha. Sasa mkono wa Mungu naenda kukutajirisha wewe, hautatajirisha Labani, utakutajirisha wewe. Kwa hapa kuna watu ambao mmetajirisha watu, wakati umefika sasa wewe unatajirika mwenyewe. Mithali 27:17 anasema chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa Bwana akasema watu wa 700 walenga shabaha, wafundishe kulenga shabaha, wafundishe kuwa na malengo wakiwa viwandani na wakiwa sokoni, mimi Mungu nitawasaidia. Mfumo wa tatu. Mfumo wa tatu ni mfumo wa sekta ya Bezaleli. Bezaleli hawa ni watu ambao wamesomea ujuzi, kazi mbalimbali za kiujuzi. Umesoma professional, Kundi hili la kina Bezaleli ni kundi la watu ambao wamesoma. Kutoka 35 mstari wa 30 hadi wa 35, Mungu ameweka akili za moyoni, amewapa akili hao. Kwa kwenye kundi hili tuna mainjinia, kwenye kundi hili tuna wasomi mbalimbali, watu mbalimbali wa sekta mbalimbali, walimu, madaktari, wanesi na kadhalika. Kwa Bwana alichoniambia katika sekta hii, Bwana anakwenda kugeuza ujuzi wao kuwa njia ya kutengeneza uchumi na utajiri ndani ya mfumo wanao utumia kiujuzi. Kwa Bezaleli hapa ni mfumo unaowakilisha watu wenye elimu, wasomi, wajuzi. Kutoka 35 mstari wa 30 hadi wa 35. Anasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita jina lake Bezaleli mwana Uri mwana wa Uri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya stadi za kila aina, kuvumbua kazi za werevu, kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora, ili watumike katika kazi ya uelevu wa kila aina. Kwa swali la kwanza tutamuuliza huyu Bezaleli, umesomea nini? Kwa hapa tunatafuta watu waliosoma. Wewe ulipokuwa unasoma lengo lako lilikuwa na nini? Je, hilo lengo limetimia? Tunatafuta watu wenye ujuzi. Inawezekana hawa tukawakuta wako sehemu, na wao tutawaambia kutokana na ujuzi wenu kwenye mfumo wenu kuna nini. Tutawafundisha kuomba kwenye eneo lao la kielimu, lakini tutafundisha kukamata mfumo ambao wao wanaweza kutumia ujuzi wao na wanatumika. Tukiwapata hao wasomi, tutakwenda jua kwamba wasomi hawa wako wapi, wasomi hawa wanafanya nini, na wasomi hawa wana uwezo gani walionao kutokana na elimu zao. Danieli sura ya kwanza, itafutieni vijana wenye elimu. Danieli sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari wa 16 huko. Walipokwenda katika nchi ya Babeli, Mfalme Nebukadneza aliagiza, nitafutieni vijana wenye elimu ambao watakuja watafundishwa mfumo wa Babeli kielimu. Kwa kuna mambo ambayo yanahitaji wasomi, hayahitaji mtulinga. Wasomi hawa ambao Mungu ameweka katikati yetu tunawatafuta. Watu wenye ujuzi wanaweza wakawa wanasimamia viwanda, wanaweza wakawa wanasimamia mahospitali, wanaweza wakawa wanasimamia shule, wanaweza wakawa wanasimamia sekta mbalimbali kutokana na ujuzi wao. Wako pale kwa sababu ya ujuzi. Tunatumiaje ujuzi wao kutengeneza fedha, kutengeneza uchumi, kuliinua kanisa kiroho na kiuchumi? Kwa Bwana amesema hawa niliwapa shabaha kama Bezaleli. Watumieni watu hawa kwa ujuzi wao ili wafanye mambo ya ujuzi. Panapohitajika wenye ujuzi watasimama wao kutusaidia. Sasa hao wenye ujuzi watakuwa na watu ambao ni wazalishaji chini yao, watu wa mtulinga. Yeye hahitaji kujua darasani wanasemaje, yeye anahitaji kujua mashine inafanyaje kazi. Anajua kufuma, anajua kukata nguo, hahitaji elimu kubwa, lakini mwelekezaji wa kukata ni yule aliyesomea kukata. Kwa tunamuona huyu akiwa hapa, chini yake kuna mzalishaji, chini yake kuna soko, mfumo utaenda sawa sawa, hakuna mtu anaachwa. Mfumo wa nne wa talanta. Mfumo wa talanta ni mfumo wa uwekezaji wale wenye mitaji ya kuwekeza. Ni mfumo wa uwekezaji, nimeuita wa talanta kwa sababu Biblia imetumia neno talanta. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi wa 30, Biblia inasema ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, aliwaita walioko sokoni, aliwaita walioko viwandani, aliwaita wasomi, akaweka kwao mali zake, mtaji. Kwa neno mtumwa usilichukulie kama mtumwa, lichukulie kama mfasi, mzalishaji. Akaweka kwao mali zake. Biblia inasema akampa mmoja talanta 5, Mmoja talanta 2, mmoja talanta 1. Kwa yeye aliyoko sokoni ana uwezo wa sokoni. Yeye aliyoko viwandani ana uwezo wa kiwandani. Yeye aliyesoma ana uwezo wa kisomi. Kila mtu akampa kwa kadri ya uwezo wake. Baba, mama, una uwezo gani? Kwa uwezo ulio nao ndio lango lako la baraka. Mungu hatakupa kitu ambacho huna uwezo nacho. Kwa kama ulengi shabaha kiuwezo, hakupi. Kwa huyo mwekezaji aliangalia kila mtu uwezo wake akampa kwa uwezo wake. Huu sio uwezo wa kunena kwa lugha, huu sio uwezo wa maombi, huu ni uwezo wa kutengeneza faida. Kwa na Bwana hakuweka wewe uwe hasara, bali amekuweka utengeneze faida. Uwezo ulio nao ndio utakao kutengenezea faida za kiroho na faida za kiuchumi. Uwezo wangu si uwezo wako, na uwezo wako si uwezo wangu. Nina uwezo, uwezo wangu na uwezo wako na uwezo wa yule, tukiunganisha tunakuwa na uwezo mkubwa. Kwa hapa anatafuta watu wenye uwezo kwenye eneo lao. Kwa yeye aliyoko sokoni atatuambia uwezo wangu mchungaji ni huu. Yeye aliyoko kiwandani atasema uwezo wangu mimi ni huu. Yeye aliyesoma atasema uwezo wangu ni huu. Na mwekezaji anawekeza kutokana na uwezo wa mtu. Kwa ndani ya miaka 7 Bwana anakwenda kuangalia uwezo wako, na ndani ya uwezo wako yeye ataweka kitu ndani mwako, ataweka mtaji wake, ataweka maono yake, ataweka fikira zake. Kwa uwezo ulionao ndivyo utakavyokwenda ndani ya miaka 7. Kwa hapa huhitaji kumwonea jirani yako wivu. Akaweka kwao mali zake, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, na kila mtu alizalisha kwa uwezo wake. Mmoja maskini wa ajabu huyu anayeishi akiwa hai lakini amekufa, alichukua yule mtaji akaenda akauzika. Maana yake alizika uwezo wake. Kuna watu ambao mna uwezo lakini mmeuzika kwa sababu mnasema hamna mtaji. Bwana ameniambia wale ambao wamezika uwezo wao ninakwenda kuwainua tena, wakijitambua watainuka. Inawezekana ulizikwa na watu. Kasome habari za Yusufu, kitabu cha Mwanzo 37. Ndugu zake walipomuona na uwezo mkubwa wakamzika kwenye shimo. Kuna tofauti ya kujizika na kuzikwa. Kama wewe umezikwa, leo natangaza Bwana afufue fikira zako, Bwana afufue uelewa wako, Bwana akupe mwanzo mpya. Wakati natafakari hili somo, Mungu akaniambia waongezee watu kitu sijakiandika kwenye kitabu. Wafundishe miaka 7 ndani ya miaka 7 ya Yusufu. Miaka 7 ndani ya miaka 7 ya Yusufu. Mwanzo 41 mstari ule wa 25 hadi ule wa 36. Tazama miaka 7 ya shibe inakuja. Tazama miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Tanzania. Mwanzo 41 mstari wa 29, miaka 7 ya shibe, mstari wa 30. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa, kutakuja miaka 7 ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Kwa hapa tunaona miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa. Kuna miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya njaa. Iandike hivyo hivyo, miaka 7. Pointi ni 7. 7 ya nini? Ya shibe. 7 ya nini? Ya njaa. Kuna miaka 7 ya shibe kutoka ya mwaka 2024 mpaka mwaka 2031 ni miaka 7 ya shibe. Miaka 7 ya njaa, jina lake la kimfumo inaitwa chakula sokoni. Miaka 7 ya kwanza, miaka 7 ya shibe, jina lake la kimfumo naofundisha mimi kwa mjenzi mwenye hekima inaitwa chakula ghalani. Kwa nini inaitwa chakula ghalani? Mwanzo 41:33. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili, ajitafutie mtu wa akili na hekima, amuweke juu ya Misri. 34. Farao nafanya hivi Tena akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba. 35 mstari. Na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, waweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakailinde kuwa chakula katika miji. Kwa Yusufu anamwambia miaka saba ya kwanza hii utafute mjenzi mwenye hekima na akili ambaye atakusanya chakula ghalani, maana yake mtaji. Chakula ghalani maana yake mtaji. Kwa miaka saba hawa wakusanye chakula ghalani, waweke akiba, maana yake waweke mtaji. Miaka saba ya njaa. Mwanzo 41 mstari wa 53. Miaka ile saba ya shibe ikaisha katika nchi ya Misri. Ikaanza kuja miaka ile saba ya njaa kama vile Yusufu alivyosema. Kukawa na njaa katika nchi zote, bali katika nchi yote ya Misri palikuwa na chakula. Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu wakamlia Farao awape chakula. Farao akawaambia Misri wote, nendeni kwa Yusufu, atakavyowaambia fanyeni hivi. Mstari wa 56. Njaa ikawa katika dunia yote pia. Yusufu akazifungua gara zote, akaanza kuwauzia Wamisri chakula. Kwa hapa Biblia inasema Yusufu akaanza kuuza. Kwa mahali hapa tumeiona mifumo miwili ndani ya miaka saba, ndani ya miaka saba kuna saba, kuna saba. Yusufu alimwambia Farao aweke watu wenye hekima na akili, sio kila mtu hapo. Kwa hapa hawekwi yoyote. Kwa walikuwepo watu 26,000, walenga shabaha walikuwa 700, Waamuzi 20:16. Akasema hawa wakusanye sehemu ya tano. Mwanzo 41:33 mpaka 34, wakusanye sehemu ya tano. Kwa kipindi cha miaka saba, mjenzi mwenye hekima anatakiwa kujizuia kutumia chote anachopata, atenge sehemu ya tano ya mapato yake kwa muda wa miaka saba. Kipindi cha miaka saba ya shibe, chakula ghalani, mjenzi mwenye hekima atumie 50% ya mapato yake ya kila siku, mapato yake ya kila mwezi, mapato yake ya kila mwaka kuweka akiba. Ni Biblia Mwanzo 41:33 hadi 34 mstari. Aweke mtu mwenye hekima, hekima kwenye matumizi, sio hekima ya kuongea. Hapa inatakiwa hekima. Biblia inasema hekima amejenga nyumba, hekima ameweka akiba, hekima anajizuia kwa lengo maalum, kwa sababu maalum, kwa kusudi maalum. Kwa anasema shabaha ya kwanza tunayoiweka kwa walenga shabaha ni kujizuia kutumia mapato yote unayoyapata kila mwezi. Utaweka akiba sehemu ya tano, 50% ya income yako ya kila mwezi, income yako ya kila siku unaiweka akiba, mapato yako ya kila mwezi. Ukisema sina mapato, sikuelewi. Kila mtu ana mapato hapa, ndio maana hujafa, unaishi kwa mapato. Mkakati wa pili ambao Yusuf alimpa Farao, kuna hesabu zake hapa. Mkakati wa pili akamwambia, weka watu wenye nini? Akili na hekima, wakusanye chakula, waweke kwenye magara. Kukusanya chakula ni kukusanya mtaji kwa ajili ya soko ambalo unaliona la miaka saba. Unaanza kuangalia kinazalishwaje, siri unapewa na mwenye kiwanda yule anayezalisha. Anayeuza yuko sokoni, mzalishaji unaye katikati yako, mjuzi mtaalamu naye katikati yako. Wewe unakusanya mtaji, unakuja eneo la tatu la nne la talanta. Kwa chakula ghalani maana yake ni kukusanya mtaji. Wanakusanya mtaji kwa namna gani? Nisikilize vizuri hapa, natoa mfano. Tukiwa na watu 700 ambao wanaitwa wajenzi wenye hekima, wakakubali kujenga gara Kibubu. Tukiwa na watu 700 wakakubali sasa kwamba mimi niko tayari kulenga shabaha. Tukakubaliana watu 700 kwamba tunaweka chakula ghalani.
Sawa sana Mwanzo 41 35 36 mstari. Alisema wakikusanya chakula wakilinde. Sio wakusanye tu, maana kuna watu wanaweza kukifuata baadaye. Unaweza ukaweka akiba baadaye ukasema mwanangu anaumwa ukaichukua. Kuna mlinzi utamkuta ambaye hakujui tena. Chakula ghalani kisipolindwa kinaliwa. Na wewe hapa ni shahidi, umejaribu kujibana na kuweka akiba, umeshaitafuna yote, umebaki una kitu kwa sababu hukuweka mlinzi. Mkakati wa tatu ni kuweka mlinzi anayelinda ghala, anayelinda chakula, anayelinda akiba iliyoko akibani. Kwa ndani ya miaka 7 tutalinda, tutaweka security. Maana yake lazima tulinde lengo ambalo Mungu analiweka katikati yetu kutoka hapa kwenda tuendako. Watu leo wanapomuona Yusufu hawamsomi vizuri. Yusufu ana vipindi. Yusufu anayeshangiliwa, Yusufu anayeazimishwa, Yusufu anayeitwa waziri mkuu anajulikana mwaka wa 39. Ndio watu wanajua Yusufu wakati wa njaa. Yusufu amepewa maono akiwa na miaka 17. Miaka 13 amepita kwenye mabonde na milima. Akiwa na miaka 30 anasimama mbele ya Farao. Leo tuna vijana hapo wana miaka 17, ni wengi tu. Lakini ukimuuliza kijana wa miaka 17 unaelekea wapi, hajui anakoelekea. Hana vision, hana maono. Leo ukimfuata mwanafunzi unaelekea wapi, hakuna anachokueleza, anakopi na kupaste tu. Nakwambia anasoma niwe na gari, niwe na nyumba. Kuwa na nyumba, kuwa na gari sio maono. Ila ndani ya maono kuna gari, ndani ya maono kuna nyumba. Yusufu akiwa na miaka 17 alikuwa ni mtu mwenye maono. Kwa wakati ndugu zake wanamsukuma, wanamwekea vikwazo, yeye alisimama akalenga shabaha. Tuoni Yusufu analalamika. Kwenye shimo akaenda na Bwana, kwa Potifa akaenda na Bwana, gerezani akaenda na Bwana. Yeye analenga shabaha. Baba, mama, tunatafuta walenga shabaha. Dada, kaka, tunatafuta walenga shabaha, watakao lenga shabaha. Kwa Yusuf anawaambia kusanyeni chakula, weka ghalani. Lakini anasema mkisha weka akiba, weka walinzi walinde. Kwa hapa naomba kila mtu arelax na afikirie kwamba akiba bila kulindwa. Mimi nilikuwa naona bibi alikuweka akiba, bibi aliweka akiba, bibi akiba. Aliweka mbegu za kupanda mwakani za karanga. Kwa tukara karanga za kawaida zikaisha. Tukaanza kumtime bibi, tunaangalia pale kwenye akiba yake. Tunatoboa katundu kadogo. Kila asubuhi unatoa kamoja, unatafuna kimya kimya. Bibi akizubaa mpaka msimu mwingine atakuta pale kwenye akiba yake hamna kitu. Kuna panya watu. Kwa Yusuf anasema walinde. Kwa tuna mikakati mitatu. Mkakati wa kwanza ni kusanya 1 ya 5. Mkakati wa pili ni kuweka chakula ghalani. Mkakati wa tatu ni kulinda tulichokiweka. Yusuf akiwa na miaka 30, Mungu akampa vipindi viwili vya miaka 7 7. Yusuf akiwa na miaka 30, Mungu akampa vipindi viwili vya miaka 7 7. Leo hii haya mafundisho nikimfundisha kijana mwenye miaka 30 anaweza akayakataa, akaona miaka 14 ni mingi. Ukiishi umekata tamaa, maisha yako yatakuwa ya kukata tamaa. Kama hujui unakokwenda, hakuna unakokwenda. Lakini kama unajua uendako na kiongozi wa njia yako yupo, unakokwenda unafika. Yusuf alikuwa anajua anaenda wapi. Leo hii ukimkuta mtu hapa na miaka 30 kachoka kiakili. Mchungaji, mimi miaka 7 najuaje kama nitakuwepo? Yusuf alijuaje kama nitakuwepo? Mwenye haki anaishi kwa imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Kama wewe ni mwenye haki, umemwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ishi kwa imani. Imani yoyote pasipo matendo imekufa. Naongea na mtu akasema linda akiba. Kwa wajenzi wenye hekima hawa wanatakiwa kulenga shabaha na kulinda shabaha yao, lengo lao. Tunaamua watu 700 sisi, kila mmoja katika mapato yake anaamua kuweka shilingi 100,000 kila mwezi kwenye ghala letu. Labda mimi kipato changu ni 200,000 kwa mwezi, nimeamua 50% laki naiweka. Tunaamua sisi tunaweka laki kwa mwaka, kila mmoja atakuwa ameweka 1,000,000 na laki, 1,000,000 na laki ngapi? 2.
Kwenye akiba. Ukichukua 1,200,000 mara 700 ni milioni 840. Sawa sawa? Watu 700 hawa kwa mwaka mmoja tukiungana chuma kikanoa chuma, wa sokoni, wa kiwandani, wa Bezaleli wale watatu na yule mwenye talanta, kila mmoja akasema naweka 50%, 100,000. Tunaongelea laki tu. Kwa sisi kwa pamoja tutakuwa tuna milioni 840. Chukua milioni 840 zidisha mara 7, mwaka wa 7. Ukienda mbele kule utakuta ni kama bilioni 5 na milioni 880. Mimi Mungu amenifundisha, nilikuwa darasani kabisa. Kwa miaka 7 watu 700 tutakuwa tumekusanya bilioni 5 na milioni 880. Hatuna kiwanda mwanangu. Rudi Mathayo 25. Akamwambia yule aliyezika talanta, ungepeleka fedha yangu ukaiweka kwa watoa riba. Mwaka wa kwanza tukifika Desemba, sisi watu 700 tuna milioni 840 mtaji. Mwaka wa pili tunaziondoa kwenye mikono yetu, tunaziweka kwa watoa riba. Watoa riba watatupa 12% kila mwaka, watatupa milioni 100,800. Faida ya mwaka wa kwanza kwa mtoa riba tunatengeneza milioni 100,800 bila kwenda kazini. Sikiliza, biashara ya fedha kama uijui ni hatari. Hii fedha tuliyokusanya mwaka wa kwanza milioni 840 tunaiwekeza kwenye mifumo ya fedha. Inawezekana ikawa ni benki, ikawa ni UTT, ikawa ni nani, lakini mimi nataka niongelee benki. Kuna fixed account inaitwa FDR, Florian Josephat Katunzi, tuite FJK. Ukimpa ile pesa unaiweka kwake, yeye aitumie tu, kwa mwaka mmoja anakupa 12%. 12% ya milioni 840 ni milioni 100,800. Hilo fungu la kwanza. Sasa chukua milioni 100,800 zidisha mara 6, ule mwaka wa 7. Mimi nimefundishwa hesabu na Mungu. Faida tunayoipata kwa mwaka mmoja, fungu la kwanza la milioni 840, maana yake tuna mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita mpaka mwaka wa saba. Kwa fungu la kwanza milioni 100,800 mara 6 utapata majibu ya faida yetu. Mtaji wetu ni milioni 840, tumewekeza kwa watoa riba kwa miaka 6. 6 7 tulikuwa tunakusanya. Mwaka wa pili tumekusanya tena 800 na ngapi? Na 40. Chakula ghalani, mfumo tunaweka kwa mlinzi mtoa riba, sio mlindi analinda tu, mtoa riba. Kwa mwaka wa pili tunaweka milioni 800 na ngapi? Na 40 tena nyingine ambayo tumekusanya mwaka wa pili, tunampa mtoa riba, anatupa 12% kwa miaka mingapi? 5. Chukua milioni 100,800 mara 5. Watu 700 hawa hawa. Mwaka wa tatu kila mwezi tunaweka chakula ghalani. Mwaka wa tatu tunakusanya milioni 840, tunazipeleka kwa mlinzi mtoa riba 12% kwa miaka 4, si ndio? Mwaka wa tatu imebaki 4, kuzidisha milioni 100,800 mara 4. Simple mathematics. Mwaka wa 4 tunakusanya tena chakula ghalani milioni 800 na ngapi? Milioni 800 na ngapi? Na 40. Tunazipeleka kwa mtoa riba 12% kwa miaka mingapi? 3. Si imebaki 3 kwenda 7, milioni 100,800 mara 3. Weka sawa sawa kule. Mwaka wa 5 chakula ghalani laki kila mtu, watu 700, milioni 840 tunazitoa tena tunapeleka kwa mtoa riba 12% kwa miaka mingapi? 2. Chukua milioni 100,800 mara ngapi? Mara 2. Mwaka wa 6 watu 700. Chakula ghalani principal laki laki. Tumeshika moyo hivi na moyo unaushika kweli kweli. Tunaweka akiba kwa kanuni ile ile ya Yusuf. Tunapata milioni 840 tunazipeleka kwa mtoa riba, huyo tunampa kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo fedha ambayo tunaichukua fresh ni ya mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, na mwaka wa 7 haizai. Sasa angalia faida toka mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mpaka wa saba utaziona pale. Wajenzi wenye hekima hawa. Kwa hiyo mwaka wa 8 watakuwa na mtaji, watakuwa na chakula. Yusuf akafungua magara. Biblia inasema akaanza kuwauzia watu. Kwa maana yake sisi tunakwenda kuangalia uhitaji mwaka wa 8. Tutakaa chini sasa mwaka wa 8 kwamba mwelekeo wetu ni upi? Ni viwanda vya aina gani tuvianzishe? Naongea na kanisa. Aliyoko sokoni, aliyoko kiwandani, Bezaleli na mwekezaji wanaweza kufanya kitu cha maana kwenye uchumi wao. Mfumo huu mimi nautumia. Kwa si kwamba ni jambo ambalo silielewi, nalielewa na faida yake. Nasema kwa lengo la kufundisha. Nimewahi kuwekeza sehemu kwa mwenye akiba huyu milioni 550, nikaweka kwa mtoa riba. Kwa mimi nikijiona naona kama sina hela, lakini hela yangu iko kwa mlinzi anayenilindia. Kwa hata ningekuwa na shida namna gani, hiyo hela siwezi kwenda kuichukua. Nikasaini mkataba miaka 7. Kila mwezi milioni 550, ile benki inanilipa shilingi mili, kila mwezi wananiwekea shilingi milioni 5 na laki 5. Sijaishi. Lakini kuipata milioni 500 kwenye maisha haya ni ngumu. Kwa mimi nikisimama hapa nikaanza kuhubiri, ikifika mwisho wa mwezi bila kwenda kazini, bila kwenda kwa Kariakoo, mimi niko Kariakoo kiujanja. Sihitaji kwenda, wale wananifanyia kazi. Kila mwezi wananiwekea kwenye akaunti yangu milioni 5 na laki 5. Sijasomesha watoto. Kwa ni mfumo ambao wenzetu wameutumia, wametoka, sisi tumetawanyika, tunakufa na njaa. Tukiamua, jamani, hatujakaa vizuri sisi. Tukiamua kuchukua bilioni 7 hizi na milioni 896, ni nyingi hizi. Sasa na benki, mtaji wa benki huu. Tukaenda kwa mtoa riba mwingine, tukamwambia bwana, sisi tuna bilioni 7 na milioni 896, tunaomba tupe asilimia 15, tunapewa kwa mwaka. Tukiziweka treasury bond hizi, wanaweza kutupa asilimia kubwa kuliko ya benki. Baada ya miaka 7 ile ya uwekezaji, tutajikuta sisi tunaongelea bilioni 16 point. Kwa Yusufu unayemsoma kwenye Biblia alitambulika kimataifa akiwa na miaka 44, miaka 17 mtoto wa Yakobo, miaka 13 mtumwa wa Potifa, mara jela mara wapi. Akiwa na miaka 30 ndipo anaingia kwenye mpango mkakati wa kimungu. Anamwambia mwanangu, hapa kuna mengine 14 hujatoboa. Anasimama mbele ya Farao akiwa na miaka 30. Yusufu unayemsoma, waziri mkuu, watu wanampigia makofi, alikuwa na miaka 44. Yesu anasema hivi, atakaporudi kuja kulichukua kanisa, kuna mmoja atamkuta amelala, wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Wawili watakuwa shambani, mmoja atawaliwa, mmoja abaki. Wengine watakuwa wanasaga, wako kiwandani wanasaga, mmoja atwaliwa, mmoja abaki. Chagua, Yesu atakaporudi akukute wapi? Kama wewe ni wa kitandani, lala. Kama wewe utakuwa shambani, twende shambani. Kama wakusaga, twende tuwasage. Tutatengeneza faida huku tukimsubiria Bwana mabwana, mfalme wa falme. Kwenye maisha yetu tutakwenda naye. Somo hili Mungu analileta kwetu badala ya kuwaza kufa, kuwaza kufa, kuwaza kufa. Hayo mambo achana nayo. Hili jengo hili nimekusanya fedha miaka 8, mbona sijafa mpaka leo nipo? Kwa ningejiona mimi ni baba mchungaji, Yesu anarudi kesho, ningeendelea na akili mbovu isiyokuwa na maana. After all, uwe navyo usiwe navyo, hakuna utakachoondoka nacho. Si afadhali ukawa navyo ili uviache? Kwa nini kanisa mnajitesa? Nitafutieni watu wenye akili na hekima. Kwa leo ukiangalia maisha ya Mkristo na maisha ya mchungaji hayafanani. Mchungaji tajiri, muumini maskini, haiwezekani. Hatuwezi kuwa wanyonya damu. Kama miaka 8 tumekusanya ama nimekusanya fedha ya namna hii na ikatupeleka hapa pazuri Kwa nini na wewe usiende pazuri kwa imani? Kwa Mungu alichoniambia mimi nimekihordi kwenye moyo. Akaniambia wafafanulie. Nitajipatia watu 700. Si lazima uwepo hapo kwako. Watakao kusikia wataelewa, watakuja. Lakini kama somo hili linakuja, namwangalia mwanangu mwenye miaka 10 na yeye mwangalie mwanao mwenye miaka 10 na baada ya miaka 10 na ukamwongezea 10 na atakuwa na miaka mingapi? Usalama ni imani yetu. Usalama ni wokovu wetu. Usalama ni Yesu wetu. Nimekufundisha haya, ningenyamaza. Lakini sitaki mimi nije nilaumiwe mbinguni kwamba sikuwafundisha watu kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri. Yusufu tunayemsoma sio huyu tunayemhubiri. Huyu ni mwingine kwenye Biblia. Alikuwa na malengo, alikuwa na mkakati wenye malengo. Kwa Bwana ametupa miaka 7 tuitumie. Sasa ni juu yako wewe kulenga shabaha ama kutokulenga shabaha. Kwa kuna mengine sasa nitayafundisha kwa wale 700 tu ambao nitakuwa nimeshawapata. Tunakutana, naanza kuwafundisha, pita njia hii, kafanye hivi. Wale tutakuwa na makongamano yetu ya watu 700. Lakini somo la jumla ambalo nimeliweka, namalizia na andiko Mungu ananisemesha hapa, twende kitabu cha Mhubiri. Biblia inasema tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Mstari wa 2, wagawie sehemu watu 7 miaka 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yatamimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti hapo hapo utalala. Mstari wa 4, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Mstari wa 5, kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo haya yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni isizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Biblia inasema tupa chakula chako, maana yake wekeza. Anasema wagawie watu 7 chakula mpaka 8. Nimekufundisha miaka 7 ya uwekezaji wa namna ile. Lakini anasema mwenye kuangalia upepo, mtu mwenye hofu. Wewe unaelewa mwezi wa 10 ni vuli. Baada ya kwenda kuandaa mashamba unaanza kuangalia mawingu, mvua inanyesha hainyeshi. Mkulima anaenda kwa imani. Mwekezaji anaenda kwa imani. Wengi tunatawaliwa na hofu. Tukiondoa hofu kwenye maisha yetu, tukaenda kwa imani, asubuhi tutaweka mbegu zetu na jioni tutaweka mbegu zetu. Miaka 7 ya chakula ghalani, miaka 7 ya kukusanya mtaji na miaka 7 ya kuweka mtaji wetu sokoni. Tutaamua. Kwa ninachokitaka, natafuta watu 700 tu. Ndio nilioambiwa Waamuzi 20:16, warenga shabaha. Watu wenye malengo tofauti na haya, watu wenye malengo ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukiwapata tukawafundisha, tutatafuta na wataalamu wa kuwaelezea vitu vingine vya kiroho na vya kimwili, mikakati tunayoiendea tunafika. Hekima ya Yusufu waliona mwaka wa 8, mwaka wa 9, mwaka wa 10, 11 mpaka mwaka wa 14 ndio waligundua Yusufu ni jembe. Biblia inasema alinunua nchi yote ya Misri kuwa mali ya Farao. Tunaweza kutokea hapa tukawa na viwanda mbalimbali vya kutengeneza bidhaa mbalimbali, tukalikamata soko, ndio mwanzo wa uchumi kurudi kwenye mikono ya kanisa. Sasa watu 700 hawa, mimi kwa nafasi yangu, namba 1 ni ya kwangu, namba 2 ya mke wangu, namba 3 ya mwanangu wa kwanza, namba 4 ya mwanangu wa pili, 5 ya mwanangu wa tatu, 6 ya mwanangu wa. Kwa hizo nafasi 1 mpaka 7 naweka. Mimi uwekezaji na ujua. Wazazi wetu wangekuwa na mawazo haya, tungekuwa mbali. Walipata nafasi, hawakufundishwa. Maneno haya tunayasikia wakati mwingine tumechelewa kidogo. Heri yako wewe unaisikia. Kwa mimi naingia na wanangu.
Wewe utaamua unaingia wewe kwa kadiri ya uwezo. Akampa kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, kwa sababu tunachokwenda kukijenga ni kitu kikubwa cha mbele. Hebu angalia mbele. Mwana aliye na miaka 7, mwana aliye na miaka 3, mwana aliye na miaka 4, mwana aliye na miaka 17 atakuwa na miaka mingapi mwaka ule wa 7? Sio lazima uingie wewe, unaweza kaika mwanao ukaona msukuma anaenda, unamsukuma anaenda, unamsukuma anaenda, unamsukuma anaenda. Mwaka wa 8 utaiona matunda. Maswali mengine, maelezo mengine tutakutana nayo huko mbele. Sasa kwa sababu ni ishu ya madhabahu, niombe sasa. Tuanze na maombi. Wale ambao wanasikia kawito ka 700 wasogee mbele, niombe kwanza. Tusizime moto huu tukaja kupotea. Inua mikono yako juu. Kama umo kwenye watu 700, sogea. Mimi nataka niombe ili Mungu ili alithibitishe na likae katikati yetu. Watu 700 sogea. Baada ya ibada tutajiandikisha, halafu tutapeana taratibu sisi kwa mfumo wa kwetu ambao tumeuelewa, tutaenda nao. Wala usijisikie vibaya, jisikie kuelewa zaidi. Lakini kwa sasa, kwa sababu ni ibada, inua mikono yako juu. Usije kwa miemko, njoo kwa msukumo wa ndani. Nataka kuwemo, niwemo Mungu, na Mungu atafanya, na Mungu atafanya, na Mungu atafanya. Watafutieni watu wenye hekima na akili. Inua mikono yako juu. Bwana, umetamalaki, nchi na ishangilie, visiwa vingi vifurahi, mawingu na giza vyamzunguka. Haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Moto utangulia mbele zake, nao wateketeza watesi wake pande zote. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Waaibishwe wote waabuduo sanamu, wajivunao kwa vitu visivyofaa. Enyi miungu yote msujuduni yeye. Nuru imemzukia mwenye haki, na furaha ya wanyofu moyoni. Enyi wenye haki, mfurahieni Bwana na kushukuru kwa jina lake takatifu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiyo uliyesema mwanzo wa mwaka huu nikutafutie wajenzi wenye hekima. Baba, ramakoshakarama, nimeisikia sauti yako Mungu, nimeitii, narudisha sifa na utukufu mikononi mwako. Watu hawa Mungu uliowachagua, watu hawa Mungu uliowaita, leo wanasema na leo wanasema na leo wameitika. Mungu utuitikie. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, katika watu hao umejichagulia watu hawa. Tunakoelekea tunapafahamu, tunakoelekea tunapaona. Bwana utuongoze njia, Bwana utushike mkono, Bwana ututoe kwenye umaskini. Tunaweka chakula ghalani tangu Januari hii. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Neno hili naligongelea muhuri ndani ya mioyo ya watu hawa, adui asiliibe. Mifumo yote ya fedha ya watu hao kaimarishe, hakutatoka tena kufa kufa ndani mwao wala kuzaa mapooza. Bwana Yesu uliyetuita na ukatuchagua, twajiweka wakfu wote mikononi mwako, twajiweka wakfu wote mikononi mwako. Na wale watakao kuja toka maeneo mbalimbali, watakaosikia habari hii watajiunga. Bwana utuunganishe ndani ya muunganiko huu. Twaja kwako Bwana Yesu. Ni Mungu unayeona mwisho tokea mwanzo. Mwisho wetu unauona, mwisho wetu unauona, mwisho wetu unauona, mwisho wetu unauona. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja, na umoja huu wa roho, na umoja huu wa kiuchumi, na umoja huu wa kimaendeleo ninauachilia mikononi mwako. Naomba asiwepo hata mmoja wa kurudi nyuma Asiwepo hata mmoja wa kuacha neno hili, asiwepo hata mmoja wa kupotea. Umenipa neno la mjenzi mwenye hekima, na hawa wape hekima na maarifa ya kutembea ndani ya njia hii. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninawaweka mikononi mwako. Watu wote tuseme amen. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Baada ya maelezo haya sasa, wewe uliye na sadaka yako ya kutegemeza, uliye na sadaka yako ya rango, uliye na sadaka yako ya zaka, uliye na sadaka zako za ujenzi, sadaka za ujenzi wa kanisa, sadaka za injili, sadaka zote za kimfumo za kwenye bahasha ngumu, bahasha ngumu ile, naomba uje mbele niombe. Sogea mbele niombe. Mimi kazi yangu ni kuomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kanisa lako limesimama mbele zako. We ni Alfa, we ni Omega, we ni mwanzo, wewe ni mwisho. Tunaleta sadaka zetu. Wako waliobeba zaka zao, wafungulie milango na malango. Wako waliobeba sadaka za rango na kutegemeza, Bwana wategemeze kwenye marango ya biashara. Bwana wategemeze kwenye marango ya uchumi. Bwana wategemeze wanakotoka, wanakoingia. Wako walioleta sadaka za ujenzi, Mungu Baba ukawajenge, asiwepo wa kuwabomoa. Sulemani alipotoa sadaka ya ujenzi ukamjengea nyumba yake mwenyewe. Asiye na kiwanja, Mungu kampe kiwanja. Asiye na uwezo wa kujenga, Bwana ukamjengee. Nami nabatilisha roho za kufisha zilizowekwa kwenye mikono ya watu hawa. Baba, nakemea roho zote za chuma ulete, toka ndani kwa jina la Yesu na uondoke. Mfalme Mungu mwenye nguvu, ninamuita mtu huyu, namuinua mtu huyu, nambariki mtu huyu, namsogeza kwako Mungu funguaye milango na malango. Inua mikono, tulia. Wale walionyang'anywa fedha kwenye mikono, wako watu wanatumikishwa na wenye viwanda na wenye makampuni na wenye masoko, wameondolewa kwenye mfumo wa fedha. Kristo Yesu, ninaachilia mkono wako wa baraka. Naomba ushuke huyu aliyenyang'anywa, wahudumu, katika jina la Yesu Kristo. Kila panda silipanda, Baba yetu wa mbinguni, inua mikono. Wewe uliyenyang'anywa uchumi kwenye mikono, umewekwa kwenye viwanda vya watu. Watu wanakula fedha, watu wanakula uchumi wako, watu wamekula mikono yako. Baba, naachilia mkono wako wenye nguvu utembee kwa jina la Yesu Kristo. Ninapiga pepo chuma ulete. Wewe uliyekamata mikono hii, mlisema huyu hatamiliki. Inua mikono. Kuna mtu namuona ameshikiliwa na marango ya mjomba wake. Katika jina la Yesu alikuchukua toka tumboni kwa mama yako. Walimpa kwenye ukoo, walimpa kwenye familia, walimpa wakamfanya uwe lango lake la kutajirika. Fedha walioichukua wanaitapika, uchumi waliochukua wanautapika, mali walioichukua wanaitapika. Kwa jina la Yesu, yeye aliyenyang'anywa duka, yeye aliyenyang'anywa mali, yeye aliyenyang'anywa kutawala, wewe pepo achilia kwa jina la Yesu. Pepo unayekaa kwenye kiti cha fedha, ulimnyang'anya huyu fedha, mlimnyang'anya mikono. Namuona mwingine amenyang'anywa karamu, umenyang'anywa karamu. Walitoa kafara wakachukua nafasi yako, wasema hata tuamulia, hata kaa kwenye kiti cha ukurugenzi, hata kaa kwenye nafasi hii. Wewe pepo uliyekamata karamu ya mtu huyu, piga kelele, achilia kwa jina la Yesu. Achia mikono iliyofishwa. Naomba inue mikono. Kuna mtu amenyang'anywa karamu, maana yake akili yake anatumia mtu mwingine, nafasi yake anatumia mtu mwingine. Namuona yuko mbali sana, Yuko nchi za mbali, yuko nchi za mbali, yuko nchi za mbali. Wamekuuza kimataifa na kitaifa, huko nchi ya mbali. Piga kelele kwa jina la Yesu. Yeye aliyefungwa kupitia karamu, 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 jina lako walilichukua, kiganja chako walikichukua, mkono wako waliuchukua. Leo na wanyang'anya hiyo karamu, na wanyang'anya hiyo karamu, na wanyang'anya hicho kipawa, na wanyang'anya hiyo nafasi. Kuna mtu namuona yuko Uingereza, mwingine yuko Marekani, anafungwa fungwa. Piga kelele kwenye lango la Amerika unaachiliwa, kwenye lango la Uingereza unaachiliwa, kwenye lango la China unaachiliwa, kwenye lango la Wahindi unaachiliwa, kwenye lango la Waarabu. Piga kelele, ninakamata ile miungu ya Kiarabu, miungu ya Washihiri, miungu yao. Walinunua mababu, walinunua uchumi, walinunua mfumo, mfumo ule na uita, mfumo ule na uita, mfumo ule na uita, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo sadaka yako uliyoinua mbele za Bwana, ninafuta sadaka zote za makafara, za makafara, za makafara, ya makafara. Yuko mama walikulisha sadaka ukiwa umelala, uliletewa chakula, hiyo ni sadaka, wakafunga ficha yako, wakafunga uchumi wako. Hicho chakula ulichokula, naliona tumbo lililoshikiliwa, naliona tumbo lililomeza, naliona tumbo lililokamata fedha. Piga kelele tumbo, naliona tumbo. Yuko mtu amemezeshwa. Ramba karama, rianda ramasa, orabakota, ramba sakara, riko sakaraba. Walikupa sadaka, walikupa nyama, nyama za wafu, walikupa nyama, nyama za wafu, wakafisha kibali chako, kibali chako. Umelishwa kafara, umelishwa, umelishwa. Wamekula uchumi wako, wamekula fedha yako, wamekula mali yako. Hebu inua mikono, fumba macho. Huu sio wakati wa kutangatanga. Katika jina la Yesu napiga rango, rango la pepo, rango la mapepo, rango la majini, kwa damu ya Yesu Kristo ninalibatilisha. Ramba kairabo, ramba kairabo, ramba kairabo. Wewe uchumi uliyefichwa, wewe fedha uliyechukuliwa, huyu mtu walimfuta, kalimfuta katikati ya wafanyabiashara, walifuta jina lako, walifuta jina lako, walifuta jina lako, walifuta jina lako, walikufuta sokoni, walikufuta kwenye kampuni, walikufuta kwenye shirika, walikufuta sokoni, waliondoa kiti chako, waliondoa nafasi yako. Naona kiti chako kinaondolewa. Walipitia meza yako, meza ya biashara. Inua mikono, naliona soko, naliona soko, nayaona masoko yaliyowekewa zuio. Toka sasa, taa kwa mtaa, rombo sakaba, rombo takaba, ramba takaba, ramba takaba. Inua mikono yako, ninainua uchumi, ninainua chanzo, chanzo cha mapato yako, chanzo cha mapato yako, chanzo cha mapato yako. Bwana akupe kupenya kwa jina la Yesu. Naachilia mpenyo, penyo wa kiuchumi waliouchukua, walikunyang'anya mfumo, mfumo na uachilia kwa damu ya Yesu. Robo sababa, rombo takaba, ramba takaba, remba takasa, rombo takasa, indarabakaira, ondarabakairabo, ramba takasera, ondarabakairabo. Ulichonyang'anywa leo kinarejea. Ulinyang'anywa uchumi, uchumi unarejea kwa jina la Yesu. Ulichonyang'anywa, hebu inua mikono, ita uchumi wako, ita fedha yako, ita mali yako, inua mikono yako, mwambie Bwana Yesu, leo niko hapa, nafungua rango, rango, rango walilifunga, rango la fedha walilifunga, rango la uchumi, anza kufungua iliyoibiwa, iliyochukuliwa, inarejea, inarejea, inarejea. Inua mikono yako, anza kurejesha uchumi wako, ombea uchumi wako, ombea chanzo chako, chanzo cha fedha, chanzo cha mapato. Aliye na imani aombe. Rombo taka sakaraba, ramba taka sakaraba. Nakataa kufa kufa, na yakataa mapoza yasiwe kwenye mikono ya watumishi wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninatakasa hiyo biashara yako, ninatakasa hiyo ofisi yako. Inua mikono, tamka neno juu ya chanzo cha mapato yako. Una chanzo chako, unakifahamu, hilo ni lango. Tamka juu ya lango, lango la fedha, lango la uchumi linafunguliwa, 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 linafunguliwa kwa jina la Yesu. Rombo tokosa, ramba takasa, rimba takaraba, ondaraba karaba. Hujaomba bado, Mungu anasema tamka neno Kwenye lango lako, tamka neno kwenye soko lako, tamka neno kwenye uchumi wako, tamka neno kwenye ofisi yako, tamka neno kwenye maisha yako, tamka neno, tamka neno. Wakulao wanaliwa. Inua mikono, kemea kila roho ya uharibifu, kemea roho ya kukosa kipato, piga ramasaka rabakaraba. Ulipigwa kichomi, wakasema alale kitandani, wamekupiga vichomi, hawataki uende kazini. Inua mikono, inua mikono yako. Kuna mtu amepigwa vichomi. Inua mikono, inua mikono, inua sadaka, inua sadaka. Kuna mtu huwezi kwenda kazi, naomba tulie. Inua mikono. Nimesema inua mikono ni kuinua mikono. Yuko mtu amerogwa, huwezi kwenda kazini, huwezi kwenda kwenye biashara, wamekutupia kichomi mkono wako kwenye ubavu wako wa mkono wa kuume. Inua mikono kanisa, naomba inua mikono, naomba inua mikono, tulie. Kuna nguvu inatembea. Kuna mtu amechomwa mshale, alale kitandani, hataki tumuone ofisini. Ikifika Jumatatu wewe unaumwa, wamekuondoa kwenye nafasi. Leta haraka huyo mtu, leta haraka huyo mtu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono. Nafahamu vizuri wamekuwekea uchawi. Ukiamka wamesema ubavu huu wanataka uparalyze, na mwingine amesha paralyze. Naiona polio kwa mbali, asinyanyuke kitandani. Kuna mtu yuko kitandani, ulienda kwenye kazi, ulienda kwenye interview, ulipoajiliwa hawakutaka ukae kwenye kiti, wamekaa wao, wakaweka uchawi. Ulipokalia kile kiti ukaharibikiwa. Inua mikono. Kuna mtu namuona anapigwa ofisini. Ugonjwa ulio nao sio ugonjwa wa hospitali, ni ugonjwa wa kutupiwa. Wamesema tutaona kama atakaa ofisi hii. Kwa jina la Yesu Kristo, yeye aliyeondolewa ofisini anaketishwa, unarudishwa. Naondoa jamvi lao, naondoa kiti kwenye hiyo ofisi. Inua mikono. Namuona dada mmoja anataabika. Namuona dada mmoja katika ulimwengu wa roho anataabika. Wamekuloga lakini umerogewa ofisini, na waliokufuta wako ofisini, hawataki kukuona, wako ofisini. Sasa nawatoa wao, unaingia wewe kwa jina la Yesu. Unaingia wewe kwa jina la Yesu. Unaingia wewe kwa jina la Yesu. Yeye aliyekufuta anafutwa sasa, yeye analala, yeye anaumwa, yeye anaumwa, yeye anaumwa, yeye anaumwa, yeye anaumwa, yeye anaumwa, yeye nasema anaumwa yeye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ugonjwa uliotupiwa toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka chia, funguka kwa jina la Yesu. Waliokufuta wamefutwa rasmi katika jina la Yesu. Inua mikono. Mtu wa mwisho, mhasibu. Namuona mhasibu. Ulipewa kazi ya kuhasibu, kazi ya fedha, na fedha ile wanasababisha inapotelea kwenye mikono yako. We ni mtu wa fedha, unashika fedha za kwenye taasisi ambako upo, lakini kupitia mikono yako wanachukua fedha ili uonekane umeiba fedha. Mnachukua, mpo hayawahi hapo, wanachukua kwenye mikono. Namuona mhasibu, mtu wa fedha. Inawezekana huko kwenye mfumo huu unashika fedha, unafanya biashara ya fedha, unafanya biashara ya fedha, una build change, una wakara, lakini fedha yako control, lakini fedha yako inapotea. Control. Ikifika saa ya mahesabu hauna kile ambacho umekikusanya. Inua mikono, naomba. Inua. Kuna mtu anaibiwa, namuona una duka, Wanachukua kidogo kidogo dukani. Wewe ugundui, lakini Mungu anagundua sasa. Naomba inua mikono. Wewe uliyeibiwa fedha kwenye mikono, mnayeiba, ninaamuru waliomeza fedha yako sasa wanaitapika kwa jina la Yesu. Yeye anayeibiwa fedha kwenye duka, kwenye biashara, kwenye mfumo wake wa fedha, Inua mikono. Namuona nyoka wa kwenu ndiye anachukua hela. Hiyo hela inaenda kwa bibi yako, inaenda kijijini kwenye mfumo. Walisema wapi sadaka, wanakuibia sadaka zako. Toka pepo, achia kwa jina la Yesu. Naapisha miungu ya fedha, miungu ya fedha, miungu ya fedha, miungu ya fedha, operation, miungu ya fedha, tembea, miungu ya fedha. Kuna watu mko hapa, fedha yenu inaenda vijijini. Naona familia nyingi fedha wanagema, wamekuwekea mrija, wanachukua fedha yako kwenye mikono. Toka mizimu ya ukoo inayochukua fedha kwa jina la Yesu. Mwisho, mwisho. Kuna mtu mmoja unaota, unalala, unahesabu vihela hela, lakini vishilingi shilingi. Huyo naye namuita. Walimpa umaskini kwenye mikono. Inua mikono. Kuna mtu anahesabu hela vishilingi shilingi. Maana yake hela yako ya noti una, wewe ni mtu wa vishilingi shilingi, senti 20, senti 10, mashilingi shilingi 100 100, 500 500, na ndio sadaka zako hizo. Wamekunyang'anya kipato kikubwa. Inua mikono yako juu. Kuna mmoja anamuona katika ulimwengu wa roho, umekaa kwenye kigoda, wanakuhesabisha vifedha vyao. Toka pepo na umaskini, achia. Uliyekamata mfumo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moshi Kilimanjaro, Moshi Kilimanjaro, Moshi Kilimanjaro. Yuko mtu Mchaga kwenye masale, hela yako wameikamatia pale, wamefunga. Moshi Kilimanjaro. Naongea na masale inayomiliki hela. Inua mikono, namuona mtu wa Moshi Kilimanjaro. Karamakota karamasa karamasikirina rabash. Moto unashuka Kilimanjaro, na usemesha mlima, na usemesha mkoa, na semesha masale. Kwa jina la Yesu, achia. Wewe uliyekaa kwenye mfumo wa fedha kwenye masale, na kuita, itika. Unaniona na kuona, unaniona na kuona. Mbebe huyo mtu. Unaniona na kuona. Kuna mtu hapa mbele, hapa mbele kabisa. Unaniona na kuona, unaniona na kuona. Tunaonana, tunaonana. Ninakuona, achia. Ninakuona pale, achia. Ninakuona pale, achia. Ninakuona pale, achia. Kwa jina la Yesu. Nakuona, achia. Inua mikono, moto unashuka wa nguvu kwa jina la Yesu. Roko takasairabosh. Uhusiano haupo. Inua mikono, tunashughulika na madhabahu katika jina la Yesu. Fedha mnayochukua kwenye mfumo leo, huyu yuko madhabahuni, fedha yake haichukuliwi tena, sadaka ameitupa katika jina la Yesu. Peleke madhabahuni kwa jina la Yesu. Sadaka hamna, shike mikono madhabahuni pale. Sadaka zake huyu mtu zinawekwa madhabahuni, hatanyang'anywa tena fedha kimfumo. Mshikishe sadaka huyu kwa jina la Yesu. Fedha uliyonyang'anywa inarejea katika jina la Yesu. Kwisha, kwisha, kwisha. Amepokelewa na uchumi wake umepokelewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fedha yake Moshi na ikamata Kilimanjaro kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka inaachiliwa.
Toka masare, achia kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako, rimbo sakaramasha. Tunaachilia sadaka sasa katika uweza na katika nguvu, ni katika jina la Yesu. Anza kuachia sadaka.
Njoni tushangilie, kazaliwa Mwokozi kwa ajili yetu leo. Oh, jina lake ni Imanueli, Mungu pamoja na sisi. Yesu Kristo Mwokozi.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
Penzi yake haina mwisho.
Mungu pamoja na sisi.
Penzi yake haina mwisho.
Ametukuka Jehova.
Penzi yake haina mwisho.
Limbuko la wateule.
Penzi yake haina mwisho.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
Penzi yake haina mwisho.
Ametukuka Jehova.
Penzi yake haina mwisho.
Ah,
Penzi yake haina mwisho.
eh,
Penzi yake haina mwisho.
eh, eh,
Penzi yake haina mwisho.
ah.
Penzi yake haina mwisho. Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe milele. Uabudiwe, uabudiwe, uabudiwe milele. Ushukuriwe, ushukuriwe, ushukuriwe milele.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
Penzi yake haina mwisho.
Mungu pamoja na sisi.
Penzi yake haina mwisho.
Ametukuka Jehova.
Penzi yake haina mwisho.
Limbuko la wateule.
Penzi yake haina mwisho.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
Penzi yake haina mwisho.
Ametukuka Jehova.
Penzi yake haina mwisho.
Ah,
Penzi yake haina mwisho.
eh,
Penzi yake haina mwisho.
eh, eh,
Penzi yake haina mwisho.
ah.
Penzi yake haina mwisho. Ulikubali kuacha enzi, ulikubali kuvaa mwili wa nyama, ulikubali kuacha enzi, ulikubali kuvaa mwili wa nyama.
Ili mimi niokolewe, ili mimi nipatanishwe na Baba, ili mimi niokolewe, ili mimi nipatanishwe na Baba.
Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe milele. Uabudiwe, uabudiwe, uabudiwe milele.
Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.